Mtazamaji, Dennis kimemlamba na Latina kimemlamba kwa sababu Christina amehamia nyumbani kwa Dennis na amefungasha mizigo yake yote na kuzileta kwa Dennis. Je, unadhani ni kitu gani ambacho kinakwenda kutokea na Dennis atampenda nani, atamwacha nani? Wakati mwanzoni Dennis alimwambia Christina kwamba Latina ni binamu yake, ni binamu kwamba ni rafiki yake. Mpenzi mtazamaji, mambo ni moto zaidi mpenzi mtazamaji, lakini kama ndio kwanza unaingia katika YouTube channel yetu pendwa na unatamani Kevi amuoe Loveness, mpenzi mtazamaji, unaweza ukashare upendo wako kwa kubonyeza alama ya neno subscribe, maneno meusi, yani ukibonyeza alama ya neno subscribe, mpenzi mtazamaji, na kuhakikishia Kevi anakwenda kumuoa Loveness. So ni vyema tukaungana kwa kubonyeza alama ya neno subscribe ili tuweze kuishuhudia ndoa ya Loveness na Kevi. Lakini by the way, baada ya kubonyeza alama ya neno subscribe, unaweza ukaacha comment yako kuhusiana na Boniface Msaliti bana. Kwa upande wangu sijampenda Boniface Msaliti kwa sababu haiwezekani Kevin ndo kwanza amerudi nyumbani na Kevin ana maumivu. Halafu cha ajabu zaidi Boniface anamwambia mama Kevin kwamba mimi naondoka bana, mimi naondoka, mimi nawaacha. Unaona? Sasa tujiulize mpenzi mtazamaji, hata kusema pole hamna mpenzi mtazamaji. Mimi kwa upande wangu sijapenda na nimemuona Boniface kama mtu mbaya mpenzi mtazamaji. Sio, unaweza ukaacha comment yako kuhusiana na Boniface msaliti, na kama ikiwezekana asirudi tena, yani kama ikiwezekana asirudi tena ya. Ndio hivyo mpenzi mtazamaji, kwa sababu Boniface alichokifanya ni kitu kibaya sana. Lakini by the way, tukizidi kumtizama Kendi, kumbuka kama Kendi bana anaumwa virusi vya ukimwi mpaka sasa. Je, tunamsaidiaje Kendi mpaka sasa? Ni kwamba ana mtu yeyote wa kumsaidia, ana msaada wowote? Ni kwamba ndio hivyo tu, anaugulia maumivu naona. Lakini by the way ni kwamba kiboi kinamdanganya Kiboniface. Sasa hatujui Kiboniface kina mikakati gani kwa Kendi. Mpenzi mtazamaji, ni swala la kujiuliza, ni swali la kujiuliza hilo mpenzi mtazamaji. Kiboniface kina mipango gani kwa Kendi mpenzi mtazamaji? Mimi nakiita Kiboniface kwa sababu kimetufanya bana katika hii movie tuumie. Haiwezekani unamuumiza mtoto wa bosi wakati mtoto wa bosi anawaza kumuoa Loveness. Sasa why unamtenga mtoto wa bosi? Yani 300,000 inakufanya umwache mtoto wa bosi wakati wewe ndio kipangamishi. Alafu by the way unawaza kumuoa Kendi, unaona, kumuoa mdogo wake na Kevi kidogo haipendezi, na kama ikiwezekana Kendi yani avunje mahusiano na Boniface, ndio nashauri hivyo mpenzi mtazamaji. Maana tunajiuliza why inakuwa hivyo mpenzi mtazamaji, unaona. So unaweza ukaacha comment yako kuhusiana na Boniface, mimi nakuachia uwanja wako, lakini usisahau kubonyeza alama neno subscribe chini ya hii video. Lakini kiufupi nakuachia uwanja wako. Why Boniface? Kwa nini Boniface unamsaliti Kevi? Acha comment yako kuhusiana na Boniface by the way. Acha comment yako kuhusiana na ndoa ya Loveness na Kevi. Lakini acha comment yako kama unatukubali na unatamani tuwe tunaleta mwendelezo muda wote. Yeah, unaweza ukaacha comment yako kwamba nawakubali sana. Lakini by the way unaweza ukaacha comment yako kwamba unatizama hii video ukiwa mkoa gani, kidogo itapendeza kama unatokea Arusha, Dar es Salaam, Congo, naona Kenya, Nigeria, unaweza ukaacha comment yako mpenzi mtazamaji. Okay, tukutane wakati mwingine. Bye bye.